Siku za hivi karibuni kumeripotiwa matukio mengi ya vifo, watu ambao wamejitoa uhai kutokana na sababu mbalimbali, jambo ambalo linafanya wananchi kuona haja ya hatua za haraka kuchukuliwa kuzuia changamoto hiyo.
Hasa hasira, mapenzi, unajua hali ngumu ya maisha pia inasababisha.
Na kuna wengine wana face mambo kama hayo, alafu ni vigumu kusema kwa mtu, anadili nayo yeye mwenyewe personally, mwisho anaamua kuchukua maamuzi magumu.
Ibidi tu kuna vitengo maalum vianzishwe kwa ajili ya kuwasaidia watu, kama mtu akiwa na matatizo afate mshauri nasaha.
Unawezaje kutambua mtu mwenye tatizo la afya ya akili?
Unaweza ukawa ukapoteza hamu ya kula, ukapoteza ile hamu ya kwenda kufanya shughuli ambayo ulikuwa unapenda kufanya, ukalala sana au ukakosa usingizi.
Lakini pia tumezungumza na mwanasaikolojia tiba Saldini Kimangale ambaye ameanza kutueleza uhusiano kati ya changamoto ya afya ya akili na hali ya maisha.
Mtu anapokuwa na hali nzuri ya kijamii, mahusiano mazuri ya kijamii, hii inawezesha afya yake ya akili pia kuwa ni nzuri. Lakini mtu anapokuwa na mahusiano ya kijamii mabaya au hali yake ya kijamii ikiwa dhoofu, inamweka katika hatari ya kupata changamoto katika afya yake ya akili, kwa sababu kupitia kwenye jamii ndio watu wanaweza kueleza matatizo yao, wanaweza kuwashirikisha watu wengine changamoto ambazo wanazipitia na wakapata utatuzi. Wanawake huwa tafiti zinaonyesha kwamba wanaongoza kwenye attempt, matukio ya kujaribu kutaka kujiua na kupata hizo fikra za kujiua, lakini complete suicide, ile kwamba kukamilisha tendo lenyewe, wanaume kwa kweli ndio wanaongoza. Tafiti nyingi zinatuambia hivyo.
Na kwa mwezi huu wa saba imeonekana kuna matukio mengi zaidi. Mmeshaangalia ni nini sababu na kinachopelekea kuwa na matukio mengi namna hii? Ni ya kuigana ama ni upepo tu unapita?
Lakini ni eneo ambalo linahitaji kufanya utafiti, kwa sababu huwezi kusema kwamba kuna hali hii au kuna hali ile. Nishakushana na baadhi ya watu wa huduma katika eneo hili, nao pia wakaona okay, tatizo linaonekana kwamba linaongezeka, lakini kuna nyakati fulani fulani ambazo matukio yanakuwa mengi sana. Umeona? Kwa hiyo akasema pengine kuna haja ya kufanya. Kwa nini mwezi wa saba huu matukio haya yameongezeka sana? Je, kuna vitu gani ambavyo jamii inavipitia? Watu wajifunze na wajifunze kuomba msaada pale ambapo wanapitia changamoto mbalimbali. Lakini kama jamii tuache tabia ya kuwanyanyapaa na kuona kwamba hawa watu pengine ni wadhaifu, kwa sababu mara nyingi huwa tunapuuza. Mtu anaweza akasema, ah bwana, mimi naona maisha yangu yamefikia hapa, au mimi naona nani maisha yangu hayana thamani, au watu hawanijali. Mtu anapositisha uhai wake hakuanza kusitisha siku ile. Huyu mtu pengine alianza kusitisha maisha yake miaka mitatu nyuma, pengine miezi kadhaa nyuma, pengine siku kadhaa nyuma, na watu walikuwa wanaona zile ishara lakini hawachukui hatua kwenye zile ishara.
Kwa hali hiyo sasa, unafikiri nini sasa kifanyike kuweza kusaidia kuondokana na changamoto hiyo?
Kwa upande wa serikali, wao ni kutuwekea mifumo ambayo tunaweza kuitumia kwa ajili ya kutunza kumbukumbu, kwa ajili ya ku detect mapema ili kubaini watu wenye changamoto za afya ya akili na hatua zichukuliwe mapema.